Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi cha michezo ambayo tunaiangalia vitu vinavyotokea katika siku ya leo. Lakini siku ya leo tumezama sana katika ushabiki wa Simba na Yanga, na tukiangalia vile vinavyotokea, maana hii ni wiki ya Simba na Yanga ambayo tarehe 8 mwezi huu, mwezi wa tatu, yani mwaka 2020, Simba na Yanga wanarudiana tena katika raundi ya pili katika mzunguko wa pili wa msimu wa 2019 na 2020, kombe la Vodacom Premier League, kombe ambalo lipo Tanzania bara. Okay, katika habari hii tumeleta vitu vilivyo vizuri sana katika habari zinazohusika, kwani michezo ya Simba na Yanga inahamasisha watu wengi nchi mbalimbali Afrika Mashariki na Kati pamoja na Magharibi ili kuweza kushuhudia yale yanayotokea uwanjani. Tukiongea haya, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Okay, habari hii katika studio za Vumbua TV ni habari zinazokuja kuhusu uwepo wa kutazama mechi ya Simba na Yanga itafanyika tarehe 8 mwezi huu, ambako kutakuwepo na wachezaji na mashabiki wa kongwe na wale pale makocha waliowaifundisha timu zile za Simba na Yanga wa zamani na wa sasa hivi waliofukuzwa sasa hivi. Lakini sana ni pale tunapoingia katika nchi ya Kongo na kumcheki yule Papa Mwinyi Zahera ambaye ametoka kuifundisha Yanga Sport Club na kuja Mkwasa alivyofukuza yeye na kuja mzungu huyu. Lakini sasa huyu Papa Mwinyi Zahera akiongea kwamba ana uhakika kwamba atashuhudia mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 8 mwezi huu. Habari hizi tumezileta baada ya sisi Vumbua TV kumfuatilia Mwinyi Papa Zahera ili tuweze kujua kwa nini anahitaji kuicheki mechi, labda ndo urejeo kwa mara nyingine na kumloga yule kocha mwingine ili aweze kuja yeye tena Yanga Sport Club. Habari hizi tumezipata baada ya kumuuliza Mwinyi Zahera tukiwa katika interview naye, lakini akiongea ya kwamba anakuja kucheki mpira sio kwa lengo lingine la kusema labda anamtakia mabaya kocha huyu aliyopo Yanga Sport Club. Yeye anasema Tanzania na projekti ya kufanya mambo mazuri ikiwemo projekti za kujenga akademiki pale Morogoro ya mchezo ili aweze kutengeneza pesa, maana yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini maneno yake anavyoongea hivyo ni kwamba Mwinyi Zahera ameongea kuwa Tanzania ni nchi yenye amani, lakini hata sitakuja itikisa alifundisha Yanga na akija Yanga wanasema labda narudi tena Yanga. Lakini tetesi ni kwamba eti yeye anaweza kuogopa kuongea, lakini wengi wao wakijua kwamba Papa Mwinyi Zahera ule ni mtego wa Simba na Yanga. Huyu akifungwa, huyu kocha mzungu akifungwa na Simba Sport Club, ujue anafungishiwa vilago na kuweza kurudishwa Papa Mwinyi Zahera katika lango au mchezo wa Simba na Yanga. Katika habari hiyo ni kwamba Yanga wamejitega kwa kocha huyu mzungu ili waweze kumwangalia hatua ya mwisho na kumcheki kwamba je, anaweza kuhimili mizigo ya Yanga na Simba, lakini kama hawezi ndipo watapoangalia uwezekano wa kumuondoa huyu kocha na kisingizio kitakuja kikubwa cha kumsepesha huyu kocha. Papa Mwinyi Zahera ameongea kwamba makocha wana kazi ngumu pale inapokuwa inafanya vibaya timu yake, lakini huwezi jua ya kwamba Simba imejipanga zaidi kuipiga Yanga na Yanga wamejipanga zaidi kuimpiga Simba. Lakini maneno hayo yamekuja pale Papa Mwinyi Zahera akiwa na mvuto sana kwa wana Yanga na mashabiki wengi wa hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Vumbua TV.